Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wananchi wa eneo bunge la Kibra walijitokeza mapema hii leo kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge hilo ili kumpata kiongozi atakayemrithi marehemu Ken Okoth.
Saa 12 vituo vyote vilikuwa wazi tayari kuwapa fursa wapiga kura 118,000 na zaidi kumpigia kura mbunge wamtakaye. Wapigaji kura wakiwa na kibarua kigumu cha kumchagua mmoja kati ya wagombeaji 24, 16 wa vyama na wengine 7 binafsi katika vituo vya kupiga kura 180. Majira ya asubuhi kulishuhudiwa tetesi za baadhi ya wapiga kura kukosa kuonekana kwenye orodha ya wapigaji kura. Kwingineko kuliripotiwa jaribio la kuwahonga wapiga kura katika eneo la Mashimoni, huku mmoja wa wapiga kura akivamiwa na wenzake kwa madai ya kuvuruga shughuli hiyo, huku wawili wakitiwa mbaroni na polisi.
Nimeenda kupiga kura, nimepata kura yangu, naambiwa kura haiko. Na wakati nilikuwa naingia kwa gate niliuliza mimi kwa majina, jina langu inaanza na M, nikatumwa kwa room 5. Wakati nilienda kwa room 5 nimepanga line from 6. Kuingia kufika ndani naambiwa hakuna jina langu.
Wakaangalia, wananiambia jina langu haiko. Sasa nikashindwa ni kwa sababu gani, na kila wakati wa kupiga kura hapa ndio ninapiganga kura.
For the response on the people who have been disenfranchised, that you have a card that shows you are registered here. But now suddenly you are being told you are voting elsewhere. Now would you change your station? So there are a number of people. This is not the first one.
Walipowasili wafuasi wa mgombeaji wa ODM Imran Okoth, akiwemo kiongozi wa ODM Raila Odinga na mkewe Mama Ida Odinga, waliopiga kura mwendo wa saa 5 asubuhi hivi, ilishuhudiwa mihemko ya aina yake, ijapo wingi wa watu haukuwa katika milolongo ya upigaji kura na kuzua hofu ya idadi iliyojitokeza kwa ndogo mno.
Inaendelea vizuri, isipokuwa hapo awali mashini ilikuwa imekoma, haikuwa inafanya kazi, nikangojea kama dakika 15 20 hivi, lakini sasa najua itaendelea vizuri.
IEBC just didn't give us the register. I do not know what Chebukati is up to, because there is the law. We have served them with orders, and there is a court of law. So if they can defy courts of law, they are just acting out of impunity.
The decision on who is going to be the member of parliament for Kibra is going to be determined today, and that determination will be made on the basis of the vision that they were sold to them, not on who sponsored most violence.
Kufuatia kifo cha Ken Okoth mnamo Julai mwaka huu kutokana na saratani ya utumbo, wakazi wa wadi 5 za Sarang'ombe, Woodley, Makina, Laini 7 na Lindi wanatarajiwa kumchagua mrithi
Tunaomba ule mwenye tutamchagua leo atapata ushindi, aangalie maslahi ya mayatima, wamama wale wa biashara na vijana pia wapewe kazi, na wazee pia wasisahaulike.
ambaye wengi wachanganuzi wa siasa wanamtarajia kwamba atatoa taswira ya ubabe kati ya ODM, Jubilee, ANC na Ford Kenya miongoni mwa vyama vingine vilivyojitosa katika kinyang'anyiro hichi. Hatma na mustakabali wa wakazi zaidi ya 500,000 wa mtaa wa mabanda huu wa Kibera imo mikononi mwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuumalizia uchaguzi huu kwa njia inayotarajiwa, tena baadaye kutangazwa mshindi ambaye atakuwa anaongoza eneo hili kwa kipindi cha miaka miwili iliyosalia kwenye hatamu hii. Lofty Matambo,